Mjukuu zangu.
Babu.
Baba, samahani babangu, naomba nisimulie habari za taifa letu, maana za kupendeza sana baba.
Ndiyo, habari za taifa letu, hasa habari za Masia, ni za maana sana, zafaa kila Mwisraeli azijue barabara. Hapo zamani aliishi mtu mmoja katika nchi ya Arabia, jina lake Abrahamu. Alikuwa ni mcha Mungu sana. Hivyo siku moja Mungu alimwita Abrahamu.
Abrahamu nakuita, Abrahamu nakuita, toka hima, toka hima, mimi nimekuteua. Abrahamu, nchi yako, acha nyumba ya babako, aga nao ndugu zako, mimi nimekuteua.
Abrahamu akamngoja kwa hamu kubwa sana huyo Masia, hivyo akamlilia kwa wimbo.
Babu. Ndio babu. Ndio. Uje Masia kutukomboa uje. Uje Masia usikawie uje. Uje Masia kutukomboa uje. Uje Masia usikawie uje. Babu.
Ndiyo,
Naomba utuambie babu, Abrahamu anapohama alihama na watoto babu?
hapana, Abrahamu hakuhama, hakuhama na mtoto hata mmoja.
Ndio babu. Sawa babu.
Lakini katika uzee wake Abrahamu alibarikiwa na mtoto mmoja wa kiume, jina lake Isaka.
Ndio.
Isaka alikuwa mcha Mungu kama baba yake.
Ndio babu.
Lakini katika na yeye kukua kwake Mungu akamjalia watoto wawili mapacha.
Ndio.
Ndiyo.
Je, babu, nani alikuwa wa kwanza miongoni mwao?
Ndiyo. Swali la msingi sana mjukuu wangu.
Ndio babu.
Wa kwanza alikuwa ni Esau, lakini hakujali cheo chake kwa kuuzia ndugu yake. Lakini licha ya hayo, Yakobo akajichukulia mali, baraka zile za Esau za uzaliwa wa kwanza akajichukulia kwa hila. Esau aliposikia akakasirika sana, akataka kumuua ndugu yake.
Ndio babu.
Hivyo mama yake Yakobo akamwambia Yakobo, kimbilia kwa mjomba wako. Mjomba wako nani? Labani. Ndio. Alipokimbilia kule njiani, wakati anaenda, Mungu akamtokea akamwahidia baraka nyingi sana.
Ndio babu.
Akakaa kwa Labani miaka mingi, akapata watoto, akapata na mali nyingi pia. Lakini wakati anarudi nyumbani, malaika wa Bwana akamtokea, akambariki zile baraka alizomwahidia siku ile Mungu.
Kutukomboa uje, uje, Masia usikawie uje. Katika Misri tulikuwa watumwa, vikali sana tukateseka Misri. Mkono wa Bwana utukomboa uje, uje Masia usikawie uje.
Ikapita miaka mingi sana. Ilipopita hiyo miaka mingi, wana wa Israeli, Mungu akamteua Daudi awe mfalme wa taifa la Israeli.
Ndio babu.
Kitu cha pekee alichokuwa nacho Daudi, alikuwa ni mtunzi mzuri sana wa nyimbo.
Eh babu. Sawa babu.
Akamtungia Masia wimbo, ndipo akauimba huo.
Mungu wa majeshi tunakungojea Masia. Ima ima uje Masia, tunakungojea kwa moyo wa furaha Masia. Ima ima uje Masia.
Hata manabii nao hawakukaa nyuma, waliendelea kutabiri kwa habari za ujio wa Masia.
Ndio babu. Ndio. Ndio babu.
Hivyo katika maamuzi yao wameamua, nabii Isaya ameamua.
Uje Masia kutukomboa uje, uje Masia usikawie uje. Wewe unayetuchunga Israeli, wewe unayemwongoza Yusufu.
Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumempata mtoto wa kiume, na uwezo wa kifalme upo mabegani mwake, naye ataitwa Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani.
Babu.
Ndiyo mjukuu wangu.
Je, ni nabii Isaya tu aliyetabiri?
Hapana, aliyetabiri si nabii Isaya peke yake, hata nabii Yeremia kwa kipindi hicho alikuwepo.
Ndio babu. Ndio.
Hivyo naye katika kitabu chake ameamua hivi:
Tazama, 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 siku zinakuja, asema Bwana, nitamchipushia Daudi chipukizi la haki, naye atafanya hukumu katika nchi, na jina atakaloitwa ni hili, Bwana ni haki yetu.
katika wajukuu zangu mnanisikiliza?
Ndio babu.
Ndio. Katika kuwahubiria habari njema watu wa taifa, manabii waliendelea kuwasisitiza watu watubu, wajue makosa yao, hivyo wamrudie Mungu, wajiweke tayari kwa ujio wa huyu Masiha.
Ndio. Ndio babu.
Hivyo wakaimba.
Yesu, Yesu Mkombozi, uje, uje, ima ima Masia.
Sasa babu, huyo Masia atazaliwa lini?
Ndiyo mjukuu wangu. Mjukuu wangu,
Eh babu.
hatujui,
Hatujui tena.
ila labda miaka haitapita mingi, tuzidi kumngoja huyu Masia afike. Haya, na tuimbe wajukuu zangu.
Uje Masia kutukomboa uje, uje Masia usikawie uje.
Wayahudi wengi walitamani mkombozi aje awe mfalme wao, awatoe katika dhambi na kuwapeleka kwa Mungu. Kwa hiyo hawakuchoka kumlilia.
Yesu, Yesu Mkombozi, uje, uje, ima, ima Masia. Yesu, Yesu Mkombozi, uje, uje, ima, ima Masia, twakuomba. Yesu, Yesu Mkombozi, uje kwetu, uje, uje, ima, ima Masia, twatamani. Yesu, Yesu Mkombozi, kukuona, uje, uje, ima, ima Masia.
Miongoni mwa Wayahudi waliotamani sana ujio wa mkombozi alikuwa mwanamwali Maria wa Nazareti. Alimsihi Mungu na kuomba.
Nyesheni, enyi mbingu juu na mawingu yammimine mwenye haki. Ee Bwana, usitukasirikie wala usikumbuke tena maovu, usitukasirikie wala usikumbuke tena maovu yetu. Tazama, mji mtakatifu ni mahame, Sioni imeachwa Yerusalemu, imevunjika jumba la utukufu wako walimokusifu baba zetu, limechomwa moto. Nyesheni.
Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda kwake huyo Bikira Maria aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yosefu wa ukoo wa Daudi.
Salamu Maria, uliopewa neema na Bwana. Usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Litakuwaje neno hili?
Utachukua mimba, utamzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu.
Tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema.
Mara baada ya kutoka malaika Gabrieli, Bikira Maria akafunga safari amtazame jamaa huyo Elizabeti na kumtumikia.
Safari ni mbali kwa safari ni mbali kwa Elizabeti. Malaika alinipasha ya kuwa shangazi yangu ana baraka. Heo shangazi.
Oh, salamu Maria, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye
Siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirinio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Yosefu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti, akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa na yeye ni wa ukoo wa jamaa ya Daudi, ili aandikwe pamoja na Maria mkewe, ambaye amemposa naye ana mimba. Huko Bethlehemu Yosefu na Maria walitafuta nyumba walale salama.
Jikaze mamangu, jikaze. Jikaze. Wikanga tsage twifika. Kuna mlango wikanga. Wikanga tsage, wikanga tsage. Wikanga. Basi si unaona mlango pale. Jikaze tu. Odi.
Nyinyi nani?
Yusufu na mkewe.
Niwasaidie vipi?
Sikia ombi letu. Leo tuingie kwako na Mungu atakulipia.
Malipo je?
Hatuna pesa. Tafadhali jamaa.
Usitokeni.
Jikaze mamangu, si unaona mlango ule wa pili tukajaribu pale. Jikaze mamangu, jikaze tu, tutafika. Wikanga zage. Ndio wewe ubina wikanga zage. Wikanga. Odi hapa. Rafiki, utupokee.
Ombi gani?
Utupe hata chumba, pembe ndogo sana inatutosha kwetu.
Hakuna.
Tafadhali jamaa.
Hakuna.
Tusaidie.
Na ujua ujelo wa waombaji, tokeni. Toka, toka.
Jikaze mama, tutafika. Wikanga zage, tutafika. Jikaze. Odi.
Shida gani?
Rafiki, utupokee.
Fanyeje?
Tusaidie, maana kote wanatufukuza, kila mlango wamekaza.
Shauri lenu.
Tufungulie.
Siwezi.
Twende wapi sasa?
Basi nendeni, kuna nyumba nyingi sana hapa Bethlehemu.
Pole.
Pole, pole.
Twende. Oh, mimi. Tabu mimi. Jamani. Jamani. Odi hapa.
Mbona mnalia?
Ndugu, tupokee.
Kelele!
Tafadhali, mkombozi anakaribia, atakulipia.
Nimesema tokeni!
Atakulipia.
Piga mweke sababu piga.
Mariamu hapa sasa, jikaze. Jikaze tu mamangu, tutafika. Ja tuone pale mwishoni watasemaje. Twende tujikaze. Jikaze. Pole pole. Twende. Wikanga zage lakini wikanga. Wikanga zana wewe. Twende. Twende twende. Odi.
Tokeni, tokeni.
Twende wapi sasa?
Nendeni zizini huko.
Yosefu, anatwende atukavyo Mungu Baba azaliwe mwana.
Haya, nendeni huko.
Ni jambo gumu sana.
Nendeni bwana.
Kulala na wanyama.
Panatosha kwenu, sasa hivi ni usiku, nendeni.
Twende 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 twende, jikaze haraka haraka, twende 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 twende. Pole pole pole. Wikanga zage, wikanga zage. Karibu tufike. Wikanga zage.
Mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Na katika nchi ile ile walikuwapo wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawaang'aria pande zote, wakaingiwa na hofu kubwa. Malaika akawaambia.
Msiogope, kwa kuwa mimi nawapa ishara, katika mji wa Daudi amezaliwa mtoto mwanaume, Mwokozi Kristo.
Mara kundi kubwa la jeshi la mbinguni likajiunga na huyo malaika, wakamsifu Mungu wakiimba wimbo wa ajabu.
Amezaliwa leo Mkombozi wetu, tushangilie leo amezaliwa. Amezaliwa leo Mkombozi wetu, tushangilie leo.
Kisha malaika akaendelea kusema na wachungaji.
Enendeni zizini, mtamkuta mtoto mchanga amelazwa katika hori la kulia ng'ombe.
Wachungaji wakaenda kwa haraka, wakamkuta Maria na Yosefu na mtoto mchanga horini.
Tumempata mtoto Mwokozi wetu Masia, amezaliwa Mwokozi wetu.
Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu Yahudi zamani za mfalme Herode, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu.
Nyota yetu tufuateni, tufuateni nyota. Tufuateni. Jamani, mkombozi amezaliwa wapi?
Katika Bethlehemu ya Uyahudi, katika nchi ya Yuda, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, nawe Bethlehemu.